Serikali imeweza kuteua shule 56 ambazo zitakuwa zinafundisha michezo kama somo, na hivyo Sports Development Aid kwa kushirikiana na Liike Sports and Development Finland tumeweza kukutana hapa tangu siku ya tarehe 25 mpaka leo Ijumaa tarehe 29, lengo likiwa ni kuwawezesha walimu wanaofundisha elimu ya viungo na sayansi ya michezo kwa maana ya somo la michezo kule shuleni katika hizo shule za sekondari 56 ili waweze kujifunza ujuzi mbalimbali kuhusiana na mbinu za ufundishaji, namna ya kuandaa vipindi vya michezo, namna ya kuandaa matamasha, namna ya kujikinga ama prevention of injuries katika vipindi vyao vya michezo ama katika somo la michezo kule shuleni. Lakini pia wamefundishwa namna sahihi ya kuandaa mazoezi kwa njia ya mziki, yani aerobics. Kwa hakika tumeona kwamba walimu wamepokea vizuri sana.
Lakini michezo mizuri, physical education ni mzuri sana kwa wanafunzi, na halafu baadaye wanasoma ni form 5, form 6 na wanaenda ni chuo kikuu ya Dar es Salaam au chuo ingine kama michezo inapatikana. Wanayo akili safi sana ya kuendelea ya kujifunza michezo na baadaye kwenda wa vyuo wa walimu au wa shuleni na kufundisha michezo tena. Michezo ni safi. Nafikiri ni mrasmi mkuu anapenda michezo sana pia, lakini kuangalia Arya na Mariana na huyu warafiki wako wa kutoka SDA yuko fiti na maisha inaenda vizuri na ni wanakula safi na wanalala vizuri na wanafanya mazoezi kila siku. Lakini asanteni sana, nimefurahia sana ya kufanya kazi pamoja na walimu bora sana.
We have enjoyed a lot here because our target is, we believe that physical education can change children's and adolescents' life.
There are so many, many things that we have also learned.
Mwalimu Emmanuel Michael kutoka Mbeya ni mwanawarsha ambaye tunashiriki hapa mafunzo yaliyoandaliwa na Sports Development Aid kwa kushirikiana na TAMISEMI. Tuseme tunashukuru sana kwa mafunzo haya, tunashukuru kwa shirika la Sports Development Aid na TAMISEMI kutuletea au kutujengea uwezo katika mada ambazo zimefundishwa na walimu wetu kutoka Finland. Kimsingi tumefurahi sana, wametusaidia sana. Baadhi ya mada ambazo wametusaidia ni zile ambazo hata mashuleni huko ni korofi. Kwa hiyo nafikiri tukitoka hapa tutaenda kufanya vizuri na tutaweza kuendeleza na kukuza michezo.
Tukitoka hapa tutaenda ku apply kule tunapoenda, kwa sababu kuna mbinu ambazo tunaweza tukazitumia hata kutoka kwenye somo la michezo tukaingiza hata kwenye masomo mengine. Kwa hiyo ninaamini kwamba tutakapotoka hapa hata wale walimu ambao tumewaacha kule wataiga kutoka kwetu, maana tumejifunza vitu vingi sana.
Tulianza kuona impact yao kwenye michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA taifa hapa. Tulipokea vifaa serikali katika shule zote 56 na tukavigawa kwenye hizo shule. Asanteni sana SDA. Lakini la pili, wakishirikiana na Liike wamefanya jitihada za kuengage kila walichonacho na wenzetu ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kama sijakosea, ili kuorganize hii programu ya PE. Mimi binafsi ni mdau wa PE, nimesomea PE, nimefundisha PE, ikanipa nafasi kufanya wizarani PE, nikawa mwalimu wa Malia kufundisha physical education, na ndio nilikuwa mwanzilishi wa pale pale kwenye waliopitia Malia. Ile gym kuna vyumba viko upande wa nyuma hivi. The first head of PE Department Malya College ilikuwa ni mimi. Wakati huo tulikuwa wamekuja kina Kayombo, kina Nderego, tumewakuta Maganga pale, ndio wakongwe wale. Huko hapo. Niliondoka baadaye, lakini nilifundisha PE Malya. Nione kabisa physical education ambayo nilipambania kwa ndani na nje inasomwa kwa level ya 5 6, from 5 6 kwa na combination ambayo ni recognize. That's my dream. Yaani naishia mahala ifike mahala nione.